Kuchagawa kwa wanafunzi katika skuli mbalimbali visiwani Zanzibar inatajwa kuwa ni moja ya changamoto inayosababisha kufeli masomo yao. Akizungumza katika mahafali ya 6 ya wahitimu wa kidato cha 4 2018 katika skuli ya Umoja Uzini, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewataka wazazi kuacha mara moja kuroga wanafunzi hao, kwani jambo hili halileti taswira nzuri katika nchi yetu.
Sitaki kusema hakuna uchawi, hapana. Hakuna siku ambayo dunia itakuwa ipo halafu kusiwe na maovu, hivyo haipo. Na hakuna siku ambapo dunia itakuwa ipo kusiwe na wema. Lakini rai yangu kwa wazazi na walezi ambao kama kweli hili suala la choyo na chuki kwamba ndicho kinachotumika kwa kuwafanya wale watoto ambao wana akili nzuri wachagawe au wachanganyikiwe wasifanye vizuri, kama kweli basi rai yangu kwa wanaofanya hivyo wanalikosea sana taifa. Na wanalikosea taifa kwa sababu yeye anadhani anamfanyia mtoto, lakini yule mtoto ni mwananchi. Yule mtoto ndiye anayetarajiwa kuja kuwa daktari, yule awe injinia, yule awe rais na kadhalika na kadhalika. Anapomhujumu, maana yake analihujumu taifa lisiwe na rasilimali watu wenye uwezo mzuri wa elimu. Kwa hiyo rai yangu kwa wazee wa namna hiyo kama wapo na walezi wa namna hiyo kama wapo, basi waache. Waache, kwa sababu jambo hili kwa sasa kwa kweli halileti taswira nzuri kwa nchi yetu. Na halileti taswira nzuri kwa sababu inaonekana kama kwamba na sisi wenyewe wananchi wote na serikali kwa ujumla wote tunapenda uchawi, jambo ambalo sio kweli. Tunapenda uchawi, lakini ule unaoitwa innovation, huo tunauhitaji. Kama yuko mchawi anayeweza kubuni kuunda ndege Zanzibar, mimi niko tayari kumsaidia hata kumlisha miaka 10. Kama yuko mchawi wa namna hiyo, uchawi wa namna hiyo tunautaka. Kama wako wanaoweza kutusaidia kubuni mambo yatakayotusaidia vijana wetu kupata ajira kwa wingi, mchawi wa namna hiyo mimi namuhitaji na nitamuenzi na kumuengaenga kwa kadri iwezekanavyo. Lakini mchawi wa kuwafanya watoto wachanganyikiwe, huyo namchukia, na naomba wajue kama wapo, na wachukia.
Aidha, amesema itafika kipindi serikali itawachukulia hatua kali wazazi watakabainika kufanya vitendo vya kishirikina kwa wanafunzi.
Na sisi kama serikali tutafika mahala tutalazimika tufanye utafiti. Ingawa serikali haina itikadi ya dini wala haina itikadi ya uchawi, lakini tutalazimika tufanye utafiti. Tutakapokuja kuwabaini kwa kweli, tutalazimika tuwachukulie hatua kali, kwa sababu wanayoyafanya sio mazuri. Kwa hiyo hili ndiyo rai yangu kwa jamii, na niombe jamii tushikamane, tufanye kazi kwa pamoja, wala hatuna sababu ya kurogana. Kuroga mimi huwa siogopi, maana nasema mimi sirogeki kwa sababu serikali hairogwi. Ukiniroga mimi maana yake si unairoga serikali, narogeka wapi? Hasiwezi kurogeka. Kwa hiyo niwaombe sana wale wenye imani za kishirikina waache. Wenzetu wanapata tabu kule bara, watu wanauawa, watoto. Wenzetu wanapata tabu bara, watu wenye ulemavu wa ngozi wanauawa. Sisi huku tunafanya vitu vya ajabu sana, watu wanachagawa. Serikali inafanya jitihada watoto wasome, yeye mtu anafanya jitihada watoto wasisome. Hayo mambo hayavumiliki.
Hivyo mwalimu mkuu wa skuli ya Umoja Uzini Vuai Saburi Muya analizungumzia tatizo la kuchagawa kwa wanafunzi wa skuli yake linavyowaathiri.
Katika skuli yetu tatizo la kuchaga wanafunzi tunalo na linakuwa linapanda na kushuka kwa fupi. Kipindi cha karibuni hivi kidogo limekuwa afadhali, lakini hivi sasa tayari linajirudia tena. Na tatizo hili kwa ufupi linatuathiri sana katika maendeleo ya wanafunzi kielimu, kwa sababu kama nakumbuka kuna mwaka mmoja hata wanafunzi wakiwa ndani ya mitihani wanakuwa wanatokewa na tatizo hili, na hasa wanafunzi wa kidato cha 4. Sasa ikiwa mwanafunzi anachagawa, kwa maana hiyo tayari tunasema katika akili yake tayari maana yake ameparanguka. Sawa eh? Sasa anapotoka katika chumba cha mtihani dakika 10, 15, sometimes inafika mpaka nusu saa. Kwa hivyo hata kama anaporudi umakini kabisa wa kufanya mtihani unakuwa haupo.
Ni sababu zipi hasa zinazopelekea kuchagawa kwa wanafunzi? Vuai anatuelezea.
Sababu ziko nyingi. Kwanza, wakati mwingine wanafunzi wenyewe, unaona matatizo haya kwa vile yamo ndani ya jamii. Wakati mwingine tunagundua kwamba wanafunzi hasa, kwa sababu tatizo linatokezea hasa wa kike, wakati mwingine umakini wao katika usafi wa kujinadhifisha, kwa sababu unajua jamaa hawa wadudu Watu wengine wanakuwa hawapendi sijui yale mambo machafu machafu. Kwa hiyo wanawake kwa watu mwingine pengine wale wanapokuwa katika mambo yao, wakati mwingine wanashindwa kujihifadhi, kwa hiyo wanakumbana na haya mashaka. Wapo ambao wanapata husda. Unaona? Na hawa mara nyingi sana kwa watu wengine wale ambao wanakuwa wazuri katika elimu, wamo ambao wanapata husda kwa jamii, tuseme hizo zipo. Sawa? Kwa sababu unamkuta mwanafunzi pengine hana tatizo lile anapokuwa nyumbani, lakini once anapoingia skuli tu, unaona matatizo yanajitokeza. Na kuna mmoja alifika kutuambia yeye akikamata hata ile buku tu basi tayari matatizo yanajitokeza.
Wanafunzi nao wanalizungumziaje tatizo hili?
Katika skuli yetu ya Umoja Uzini Secondary School pana tatizo kubwa ambalo la kuchagua kwa wanafunzi, na tatizo hili hususan sana hisia za umeme zinanipa kuwa ni sababu ya wazee wenyewe mitaani ndio wanaosababisha matatizo haya kutokea kwa sisi wanafunzi. Kwa hiyo ningeomba wazee, kama ni kweli haya matatizo yanatokana na wao, waachane nayo, wasiwafanyie watoto wao ili kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu kwa ujumla. Mimi nahisi ni choyo tu, kwa sababu mtu anahisi kuwa yule ni mtoto wa mwenzangu, kwa maana hiyo yeye akipata mimi nitakuwa sifanikiwi chochote, atakuwa anafanikiwa yeye. Kwa hiyo anahisi bora nikimfanyia hivi, akikosa kusoma, kwa hiyo mimi nitakosa na yeye atakosa.
Kuchagaa kwa wanafunzi, hili tatizo lipo hasa kwa wanafunzi wa form 4. Watoto wakiingia form 4 tu wanaanza kuchagaa mashetani, na kama kile kipindi cha kambi kinakuwa kinazidi zaidi. Hasa mimi naona labda watakuwa kama binadamu tu wanachoyo, kwa maana ndio maana wanasababisha hali hii.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, unadhani nini kifanyike ili kuondosha tatizo la kuchagawa kwa wanafunzi? Tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari.
Ila
Tunaona umekasirika peke yako.
wala siko peke yangu, ihsani na majini wametuzunguka, kwani nyinyi hamuwaoni?
Wako wapi bibi?
Ama nyinyi mmeniambia nasema peke yangu, kumbe nyinyi vipofu hamuwaoni.